Licha ya eneo la Vanga kutoa zaidi ya tani 4 za samaki kila siku, huku karibia 70% ya wakazi wa Vanga wakiwa wavuvi, lakini sekta hiyo inaonekana kuingia doa.
Wavuvi wetu wanashikwa kwa swala la Tanzania.
Vanga ikiwa kitovu cha kusambaza samaki katika ukanda mzima wa pwani na mataifa ughaibuni, lakini ukaribu wake na taifa jirani la Tanzania unaiponza. Wanajeshi wanaolinda mpaka kutoka Tanzania wakisemekana kuwacharaza viboko wavuvi wanaopatikana kuvua samaki katika maji makuu ya Bara Hindi,
Wanatushika na kutunyanyasa na tusivue maeneo hayo, wakasema kwamba hii bahari haina mipaka, kwa hiyo kule ni kwao. Sasa hatuna uwezo wa kwenda kuvua huko.
Wanatunyanyasa sana kwa sababu tukienda kuvua huko wanatupiga, wanatushika na mijipesa chungu nzima tunanyang'anya.
hali ambayo imewaweka wavuvi katika njia panda, wavuvi wakikadiria hasara kubwa kutokana na mahangaisho wanaopata kutoka kwa wanajeshi wa Tanzania.
Wanapotushika wale wanajeshi kule wanakuwa wako na nguvu nyingi sana, alafu kuwa wanatutoza ada kubwa nyingi ambayo wao inatushinda sisi mahitaji yetu.
Wavuvi hawa wakilaumu serikali ya Kenya kwa kutowajali.
Sisi wenyewe hatuna hata rescue boat ya kutufanyia kwenda kuzungumza nao.
Sasa wanaitaka serikali ya Kenya kutafuta suluhu ya mzozo huo baina ya wavuvi wa Kenya na wanajeshi wa majini Tanzania.
Tunamuuliza Rais Uhuru Kenyatta, sisi ni wa Kenya ama Tanzania? Mbona tuoni msaada wote kutufuatia huku?
Twaomba serikali kuu nayo, kama rais alituahidi kwamba atatuletea boti za kisasa, kwa hiyo hiyo twamuhimiza sana rais ili atuletee hiyo boti tupate uvuvi ambao tunaweza kwenda mbali zaidi na kuleta samaki wa kutosha.
Kilio cha wavuvi wa Vanga kinafaa kusikizwa ili kulinda mkate wao wa kila siku. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka bandari ya Vanga, kaunti ya Kwale.